Mgombea urais, miaka kadhaa iliyopita wananchi wa Bukombe walikuwa wanaingia kwenda kuchimba madini kwenye pori la Kigosi kwa kuibia ibia. Baada ya kupata changamoto hii, ndugu mgombea urais, ulitoa maelekezo tuhakikishe wananchi wa Bukombe hawachimbi madini kwa kuibaiba, tuwarasimishe rasmi na tuweze kuwapatia leseni, na kazi hiyo imefanyika, ndugu mgombea urais. Ndugu mgombea urais, hapa zimegaiwa leseni 7,977. Hakuna mtu ameachwa, si wakina mama, si vijana, si wazee, si watu wenye ulemavu, taasisi mbalimbali, wote wamepata leseni. Nani kama Samia? La pili, ndugu mgombea urais, ulituelekeza tuhakikishe tunasambaza mitambo ya kuchoronga. Umetoa shilingi bilioni 9, imenunuliwa mitambo 15, tumeisambaza nchi nzima, na mmoja ulituelekeza tuulete hapa Bukombe kwa ajili ya wachimbaji wa pori la Kigosi. CCM oye! Na pale Kigosi kuna changamoto moja juu ya sheria zetu za uhifadhi. Umeshatoa maelekezo Wizara ya Madini na Wizara ya Maliasili na Utalii, tukae kwa pamoja tuone namna nzuri ya kuwafanya wachimbaji hawa wachimbe pasipo changamoto yoyote. Ni haya maelekezo ambayo umeyatoa. Eneo la tatu, ndugu mgombea urais, hapa hakukuwa na masoko ya madini na vituo vya ununuzi wa madini. Ulielekeza uanzishwaji wa vituo vya ununuzi wa madini na masoko ya madini. Hapa kuna masoko mawili ya madini na vituo vya ununuzi vitatu vya madini. Wananchi wa Bukombe hawatembei umbali mrefu, na hivi sasa tumewasaidia, wanafanya shughuli zao kwa mujibu wa sheria. La mwisho umetuelekeza unatamani kuwaona Watanzania wengi wananufaika na sekta ya madini na kutengeneza mabilionea wengi kupitia sekta ya madini. Ndugu mgombea urais, umeshatoa maelekezo kwa Benki Kuu na Wizara ya Fedha kwenye mfuko wa dhamana Export Credit Guarantee Scheme, tutenge fedha tuanze kuwawezesha wachimbaji wadogo waweze kumiliki migodi mikubwa na uwezo wa kununua madini ndani ya nchi yetu ya Tanzania badala ya kupeleka Dubai. Tunataka Watanzania ndio wanunue madini haya, sio kuyapeleka Dubai. Watanzania hao wapo hapa Geita, umeelekeza tuwajengee uwezo, wapate mikopo, wawe na mtaji mkubwa, madini yanunuliwa hapa hapa na sio Dubai. CCM oye! Niwaombe tarehe 29 nendeni kwa wingi mkapige kura kishujaa, mkimpigia mchimbaji mwenzenu Daktari Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Bukombe hoye!
Sasa nalotaka kuambia vijana, vijana naomba mnisikilize vijana. Nchi inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ziko ngapi? Iko moja peke yake, si ndio? Iko moja peke yake. Na toka nchi hii imeundwa tumepigana vita moja tu na Idi Amin, na kwa sababu alituchokoza, si ndio? Lakini miaka yote nchi hii iko salama, iko salama, tuna amani. Sisi tulikuwa wadogo, tulizaliwa tukakuzwa kwenye amani, tumekuwa wakubwa, tunaendesha nchi hii, bado tunalinda amani. Nataka niungane na walionitangulia kusema, vijana, twendeni tukalinde amani yetu. Tusikubali kwa hali yoyote, kwa hali yoyote kushawishiwa kuharibu amani yetu. Hamtakwenda kwenye kuchimba, hamtakwenda kwenye muziki, hamtafanya chochote.
Amani ikiharibika. Wakati nakuja huku nilisimama Kahama pale na nikafanya mkutano. Kahama pale kuna mchanganyiko wa watu kutoka nchi jirani, wote wako pale, wamefuata biashara, wamefuata maisha, wamefuata amani. Mkiharibu nyinyi kwenu, kama wale wanakuja huku, nyinyi mtakwenda wapi? Hamna pa kukimbilia. Pa kukimbilia ni hapa hapa kwetu. Niwaombe kwa njia yoyote ile, asije mtu akasema fanyeni hiki, fanyeni hiki, fanyeni hiki, mkavuruga amani ya nchi yenu na mkaharibu sifa nzuri ya nchi yenu. Nchi yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayoheshimiwa sana sana ulimwenguni kwa sifa zake, kwa amani yake, kwa maendeleo yake na kila kitu. Mpaka samahani, asante sana. Kwa hiyo niwasihi sana vijana wangu, tuwe wazalendo, tuipende nchi yetu. Tuwe wazalendo na tuipende nchi yetu wanangu. Tusije tukarubuniwa yote ile na tukaharibu nchi yetu.